Ambaye amekuhifadhi leo umefika mahali hapa. Ijapokuwa binadamu tunabadilika, iko Mungu ambaye hawezi badilika. Jana unaweza kuwa na mtu, mzazi, rafiki, akafika akakubadilikia, lakini jua ya kwamba hata hiyo mzazi hakuna mahali atakupeleka. Iko yule ambaye ni mwaminifu na ni wa ukweli na ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale ambao wameingia saa hii, tumesoma Zaburi 100:1-5 na tukasoma Ephesians 4:1-8 na tukasoma Philippians 4:4 mpaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumejifundisha ama wewe umejifundisha nini katika hayo masomo ama katika hilo neno la Mungu asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Limetufundisha unapoangalia Psalms, Zaburi 100 verse 1 inasema aje? Inasema let us make a joyful noise. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Kiswahili nikitaja hapo narudi hapo kwa sababu kuna wale walisema wanataka kusikiza Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Let us make a joyful noise. Makelele. Tunaita makelele kwa Bwana. Shangwe. Shangwe ndio. Na kwa nini Kiingereza wanasema noise? Haleluya. Na pale kwingine kwa Kiswahili wanasema shangwe na nderemo.
Hiyo umefanya direct translation.
Yes. Hiyo sasa ni direct. Yes. Utafsiri ule wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mfanyieni Bwana shangwe. Mfanyieni Bwana shangwe siku zote. Yaani neno la Mungu linatuambia hata kwa ile wakati uko chini kabisa, tumfanyie shangwe. Lini? Jana? Hapana. Leo peke yake? Hapana. Siku zote. Unapokuwa hauna amani, fanyieni Bwana shangwe. Unapokuwa hauna upendo, mfanyie Bwana siku zote. Unapokuwa umekosa amani ndani ya moyo wako, fanyieni Bwana shangwe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema you and me let us serve God with gladness. Kwa Kiswahili inasema nini? Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Haleluya. Haijasema ya kwamba tumwimbieni Bwana, haijasema mhubiri. Haleluya. Nasikia imesema tumwimbieni kwanza, tumtumikieni, mtumikieni Bwana. Serve God. Serving God is the purpose. Your purpose here is to serve God. Bwana Yesu asifiwe. Your purpose here is to make a joyful noise to our God. Your purpose here is to serve God with gladness. Mtumikieni Bwana, sio binadamu, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unapoingia mahali hapa, hapo unapokuja hapa kanisani, hapo unapoenda kanisani, mahali popote, wakati wowote, hata pale nyumbani, jua ya kwamba unamtumikia Bwana kwa njia gani? Kwa njia gani? No, kwa furaha. Sasa walisema tusiende Kiswahili, gladness wanasema hawasikii. Sasa tuende Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa furaha, that is serving God with gladness. Hallelujah. Njooni mbele zake kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuimba, njooni mbele za Bwana kwa kuimba. So unapojipeleka mbele ya Mungu, anza kwanza kwa kufanya nini? Kwa kumwimbia Bwana. Haleluya. Na ujue ya kwamba ndiye Mungu wa kipekee, ndiye aliyekuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye muumba wa kila kitu, aliyekuumba sisi, aliyekuumba wewe na watu wote tu wake. Sisi ni kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wa malisho yake. Yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio kondoo. Haleluya. Na tutaingia namna gani ili tumsifu Bwana? Ndio tumtumikie Bwana, tunafaa kuingia kwenye lango lake njia gani ama kivipi? Kwa namna gani? Tuingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kushukuru ni kusema namna gani? Asante. Mtu akikupea kitu ama mtu akikufanyia jambo, si unamwambia asante? Rafiki yako akikuletea zawadi, si unamwambia asante, karibu karibu, si unamwambia asante? Sasa hiyo tunapoingia kwenye lango lake, nitaingia lango lake la sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kuingia mbinguni. Haleluya! Itakuwa furaha kubwa wewe utakapoingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nitaingia lango lake na furaha kubwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tuko pamoja, hakuna mmoja amepotea. Haleluya. Mwisho, unapoingia kwenye lango lake, ushukuru nyweni mwake na kusifu na umshukuru ama ushukuru jina lake. Mwisho ujue ya kwamba Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endure to all generations. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hadi vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye lango lake na sifa, unajua ya kwamba yule ambaye unayemtumikia ni Mungu, Mungu wa vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoingia hapa, tuliposoma hiyo Efesia, tunapoangalia Ephesians 4, kiangalia verse 5 inasema nini? Ephesians. Haleluya. Tuko na Mungu mmoja. We have our God, our only one, the only God, God of mercy. Through him we have one faith. Through him we have one baptism. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema nini hapo? Verse 5. Bwana mmoja, Moja, ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye lango lake na sifa, mshukuru, mshukuru Bwana ni mwema. Jua ya kwamba yeye ndiye Bwana, ndiye mmoja, si wawili, ni mmoja, ni mmoja. Katika hiyo Bwana tuko na imani, imani moja, one faith. Haleluya. Ubatizo moja ama ni mmoja? Ubatizo ni mmoja ama ni moja?
Moja.
Ni mmoja ama ni moja? Walimu wa Kiswahili jamani, tusaidieni hapa. Ubatizo moja ama mmoja?
Moja.
Ubatizo ni mmoja. Tendo Google. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Our God is one. So we have no another God to serve. Pale tumesoma Psalms. Let us serve our God with gladness. Najua wengine sasa hata mmepotea. Psalms pale imeteremka. Let us serve God with gladness. Ukikuja Ephesians inakuambia sasa huyu ni nani? One God. In God we have one faith. In that faith we have one baptism. Hallelujah. So hizi vitu zote ni moja. Hallelujah. So itakuwaje sisi kondoo wa malisho yake tuseme ya kwamba huku hapa huwezi ingia kwenye lango lake na sifa, huwezi ingia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na Mungu mmoja, hakuna yule wa Samuel, hakuna ule wa Emmanuel. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Kupitia huyo Mungu kuna nini? Kuna one faith. Faith ni nini? Imani.